Na ni vizuri tuimbe wimbo mwingine ambaye ni wa tenzi. Hata kama wewe hujui na una tenzi, wewe tukiimba unaanza sema mm, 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 mm. Yaani wewe hakikisha unatokota ndani kwa sababu ya wimbo huu. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Usiseme mimi sijui maneno. Yaani unaweza kuimba na ile inaitwa muziki wa ala. Yaani muziki wa ala unaenda na tune hata kama wewe haupati maneno. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
SIOSHWI DHAMBI ZANGU. Jina la Bwana libarikiwe sana. Uoshwi dhambi zozote na sioshwi dhambi zozote ila kwa damu ya Yesu. Wimbo huo ni wimbo wa 78 katika tenzi za rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Kumbuka zinaitwa tenzi za rohoni, haziitwe tenzi za mwilini, zinaitwa tenzi za rohoni. Kumbuka haziitwe tenzi za Kitaita, haziitwe tenzi za Kikamba, haziitwe tenzi za lugha yoyote, zinaitwa tenzi za rohoni. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Na wimbo unaenda namna hii.
C.
Oshwi dhambi zangu ila damu yake Yesu, apendezewi Mungu bila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Hakuna safi sina ila damu yake Yesu, wala udhuru tena ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Sipati patanisho bila damu yake Yesu. Hukumu yanitisha bila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa bila damu yake Yesu. Sipati tumaini bila damu yake Yesu, wala amani bila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Yashinda ulimwengu ila damu yake Yesu, na kutufikisha juu ila damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Na twaimba utukufu una damu yake Yesu, milele twaisifu hiyo damu yake Yesu. Hakuna, hakuna kabisa dawa ya makosa ya kututakasa ila damu yake Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Ni vema ukajue unaweza tumia sabuni za kila namna.
Amen.
Unaweza ukatumia ile inaitwa Omo, unaweza ukatumia ingine inaitwa sijui Persil, unaweza ukatumia ingine sijui inaitwa nini, lakini sabuni zote unaweza ukatumia Jiki, unaweza ukatumia Dettol, lakini hizo huwa zinaosha uchafu wa nje. Jina la Bwana libarikiwe sana. Hizo zinaosha uchafu wa nje, lakini kinachoweza kuosha mimi na wewe katika utu wetu wa ndani ni damu ya Yesu iliyomwagika pale msalabani. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Na ni vizuri unavyojua hivyo, na ni vizuri unavyoelewa namna hii, ili uelewe kumbe tunatumia sabuni na tunafua, hii nguo imetakata na Omo ni nzuri, Omo ya kisasa ni nzuri, lakini sabuni ni nzuri, lakini jiki ni nzuri na toto ni nzuri, lakini hivyo vitu vyote huwa havioshi utu wetu wa ndani. Ni damu ya Yesu peke yake inayeweza kutusaidia, inayeweza kutuosha, kutukomboa na hata kutuwezesha kukaa vile Mungu alivyokusudia tukae. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Unapokwazwa na unakwazika, huwezi kwenda ukasema nipe omo ya kuondoa kikwazo, nipe omo ya kuleta, yani mimi ni mgaidi na mimi ni mkatili, nipe sabuni ya kunisaidia nioshwe nitokane na ukatili. Unatumwa na wazazi na utii, nipe sabuni ya kuosha ili ni utiivu, ili niwe ninatii. Lakini mambo kama hayo ni damu ya Yesu. Kama mimi si mtiifu, damu ya Yesu inaniosha na ninatii. Kama mimi ni mkaidi na mkatili, damu ya Yesu inaniosha na ukatili unaenda. Kama shetani amekutubia mambo na umechukia mtu hata hutaki umuona, hakika hakuna detergent yoyote, ni damu ya Yesu iliyomwagiwa pale, unaweza saidika na ukasikia kusamehea mtu.
Hey.
Pigia Bwana Yesu makofi.
Hallelujah. Hallelujah.
Kwa hiyo katika injili hii hatushtuliwi na jambo liwalo lolote. Tunajua watu wanaweza kujisifu, wanaweza kusema mimi natumianga jiki, mimi natumianga homo, yani watu wanaweza kujisifu na sabuni za aina zote, lakini damu ya Yesu ndiye inaweza kukusaidia. Hata wakati mwingine una mwalimu anakufundisha hesabu ushiki, kizungu ushiki, yani akili inakuwa kama iko na matope na haishiki. Yani nia ile ilikuwa ndani ya Yesu Kristo ikija ndani yako unakuwa shwari. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo damu ya Yesu inaosha, damu ya Yesu inatakasa, na damu ya Yesu ikikutakasa na usikie umetakasika, una haki ya kusema twaimba utukufu, una damu yake Yesu Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Hallelujah.
Kwa hiyo tunapoimba hizi nyimbo, hebu tuimbange na ufahamu.
Amen.
Tukijua nyimbo hizi, unaweza kuwa haujapokea mahubiri ya kutosha, lakini unapoenda unasema sioshi dhambi zangu bila damu ya Yesu, unazingatia mambo kama hayo na unakuwa ni mtu wa maana. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa hiyo hizo nyimbo zote mbili, muda mwingi nilipotea, na tukiwa hapa sababu umetoka nyumbani na mimi nimetoka, tumekutana hapa na wingi, hakika muda mwingi tulipotea.
Hallelujah.
Lakini kwa sababu muda mwingi nilipotea, nikakuta na Reverend muda mwingi amepotea, nikakuta na Bishop muda mwingi amepotea, nikakutana na ndugu muda mwingi amepotea, na kila mmoja hakika tunaimba wimbo huo tukimaanisha kila mmoja alivyopotea muda mwingi, maana hata watu wanaendelea kupotea. Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni mwema siku zote na ataendelea kuitwa mwema na bado anatakasa. Unanunua sabuni, unaosha, baada ya mwezi mmoja sabuni yangu yasia, na kweli inaisha. Ni lazima uende ukanunue sabuni. Lakini damu ya Yesu tuko nayo, damu ya Yesu naifeel, na damu ya Yesu inatusaidia. Na kama vile tuliomba asubuhi, hata jambo ambalo likipandwa ndani yako, hakika upate kuelewa Mungu ni wa ajabu na kila kwenda kukitenda kwa utukufu wa jina lako. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.